Simba Sports Club, picha ikimuonyesha shabiki ambaye ameshikilia kikombe, na hii leo shabiki ndiye ambaye amewahi hapa katika dimba la Benjamin Mkapa kwenda kujiandaa kushuhudia mechi ya ligi mabingwa barani Afrika, Simba dhidi ya Wydad Athletic Club. Ni mashabiki ndio wa kwanza na sisi tunazungumza nao. Kwa nini umeamua kuja na idea ya picha?
Bwana, nimeamua kuja na idea ya picha. Huyu ndio shabiki bora wa dunia, anaitwa Clovis Acosta Gaucho da Copa, ndiye shabiki wa timu ya taifa ya Brazil. Huyu ndio shabiki ambaye alikaa na ili kombe baada ya Brazil kushinda ili kombe, wakampa ili kombe akakae naye ndani siku 5. Huyu ndio shabiki aliyesafiri zaidi ya nchi 60 kushuhudia mechi zaidi ya 150 ya timu yake ya taifa. Kwa hiyo huyu ndio shabiki bora wa dunia na wanasimba tuna tuzo ya mashabiki bora wa Afrika. Kwa hiyo spirit yake na damu yake leo tunaenda kuitumia wanasimba ya kumchinja Wydad Casablanca. Ni mechi moja ngumu sana sana. Mechi imehama shape, imetoka kwenye hatua ya makundi, inaenda kama kwenye hatua ya mtoano. Mechi ya leo imebeba 90% ya matumaini ya wanasimba. Imebeba furaha za wanamsimbazi. Lakini kupitia kocha Benchikha na waita wanamsimbazi kama wao ni mashabiki bora waje tuisupport timu ili kusudi tuweze kwenda kushinda kwenye hatua hii. Benchikha ni kama Musa ambaye amepiga bahari ya Shamu imegawanyika na kwenda kwenye ile nchi ya ahadi. Wanasimba lengo letu sio tena kwenye hatua hii ya makundi. Wanasimba lengo la kuiona klabu yetu ni mafanikio ya zaidi ya kwenda juu zaidi. Mafanikio yetu saizi ni kwenda nusu finali mpaka finali. Kwa hiyo Benchikha ni Musa ambaye anatakiwa atuvushe wanasimba kwenye nchi ya ahadi. Kupitia Benchikha timu sasa hivi unaona kabisa timu inacheza soka safi na soka tamu ambalo la kuvutia, tofauti na mwanzo ambako timu ilikuwa inajivutavuta sana. Mechi ya leo ni mechi ya jasho na damu. Mechi ya leo ni mechi ngumu sana sana sana. Tunaenda kucheza na Wydad. Wydad naye anazitaka alama za leo. Wydad na yeye leo hii anataka afufue matumaini yake. Itakuwa tumemvunjisha rekodi Wydad ya kuto kufuzu kama leo tutamfunga. Kwa hiyo ni mechi ya kufa na kupona, ni mechi ya jasho na damu, ni mechi ngumu sana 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 tena sana. Lakini wanasimba kupitia ugumu huo tumejiandaa ili kusudi kwenda kuvuna alama. Tunahitaji alama tatu kuliko kitu chochote, liwe goli la mkono, liwe goli la kichwa, iwe offside. Wanasimba tunachohitaji leo ni alama tatu pekee, alama tatu ambazo zinaweza tukatufikisha kwenye nchi ya ahadi, alama tatu ambazo zinaweza zikatuvunjia rekodi. Ukiangalia hata kwenye makundi tumecheza zaidi ya mechi tatu, lakini tumevuna pointi 2, tumepoteza zaidi ya pointi 7. Hatukuzichanga karata zetu vizuri hapo mwanzo, lakini pia mchezo wa mpira unaweza usianze vile ambavyo unataka, lakini inategemea unamalizaje. Sisi wanamsimbazi tunataka tumalize kama wanaume, tunahitaji tumalize kama watu bora, tunahitaji tumalize kama wanajeshi ambao tunapambania vita.
Aliwaita kiungo wa boli Fabrice Luamba Ngoma akamwambia enjoyni kwa Mkapa. Unategemea nini cha tofauti leo kupitia Ngoma, kupitia Onana, kupitia Che Malone Fondoh, Ayub Lakledi, Baleke, Bocco na wachezaji wako wote? Wategemea nini cha tofauti hii leo?
Bwana, kwanza naomba hapo nimzunguzie Ayubu. Mimi naomba kwanza dhambi zangu nisamehewe, wapewe Yanga. Kuna kipindi niliwahi kumkataa Ayubu Lakred, lakini Ayubu akanijibu kwa vitendo, ameenda kudaka penalty ya Jablan. Yule ndiyo mtu pekee, yule ndiyo golikipa ambaye amedaka penalty ya Jablan takia ajiunge Wydad 2018. Dhambi zangu wapewe wana Yanga. Ukimwangalia ametuonesha kitu cha tofauti sana kwenye mechi dhidi ya Wydad. Amekuja mechi dhidi ya ASEC Mimosas mechi ya kwanza, amesave save za hatari zaidi kuwahi kutokea. Kwa hiyo yule ndio kipa bora. Ukiangalia kwenye timu kwa ujumla sasa hivi imeimarika kila idara. Issue yangu ilikuwa ni pale mbele namna ya kufunga magoli, lakini sasa hivi nadhani kocha amelifanyia hilo kwenye kiwanja cha mazoezi. Unajua mpira timu yetu ilikuwa inakosa pia saikolojia. Mpira unaanzia siku zote kwenye ubongo, miguuni vitendea kazi kama tairi kwenye magari. Kwa hiyo nadhani kocha ameliona hilo. Issue kubwa ni kwenye ushambuliaji. Kwenye ukuta sina mashaka. Sasa hivi ukuta wa Simba ni ukuta ambao umepigwa plasta, hata inyeshe mvua ya chuma huwezi kuona matobo matobo.
Hauwezi kuyaona.
Sasa hivi ili kusudi uende ukamwone Ayubu Lakred golini, labda upite mbinguni, lakini kupita pita pale upenye kwenye ukuta wa chuma, hapana. Kuna mabeki makatili zaidi. Kwenda kumfunga Simba sasa hivi labda upite mbinguni. Ukuta wa Simba ukiachana na electric fence ni ukuta wa chuma pia kuwahi kutokea.
Yaani kupita mbele ya Henock Inonga pia mtihani.
Yaani kupita mbele ya Henock Inonga na Che Fondoh Malone baba, yani ni mabeki katili, ni ukuta wa chuma sasa hivi. Kwenda kumuona Ayubu Lakred Labda upite mbinguni, ndio njia pekee.
Kwa hiyo alikuwa anasema kwamba Simba anaruhusu, sasa hivi ishaanza kuondoka.
Hapana, yani hiyo tokea Benchikha aje hapa sasa hivi hayo mambo ya kuruhusu magoli tena hayapo. Tunapomwongelea Benchikha, so, ni kocha bora wa Afrika. Tunapomwongelea Benchikha kwenye nchi zaidi ya 52, Benchikha ni kocha wa tatu Afrika. Unapoongelea nchi 54 kuna vilabu zaidi ya 806. Benchikha ni nafasi ya tatu. Wana Simba tumezidiwa kwa raha kuwa na kocha bora kama huyu. Wana Simba, kitu ambacho tunaenda kukitoa hapa leo ni King of the Jungle amezaliwa upya. Zamani walikuwa wanatambatamba sana wanyama wadogo, sungura, simbilisi. Sasa hivi King of the Jungle amezaliwa upya, anaitwa Simba Barcelona. Wana Simba nawaita waje waione Simba Barcelona. Ni Simba mpya amezaliwa ndani ya kocha Benchikha, inaitwa Simba Barcelona. Ni kocha, ni mpira mtamu, mpira wa kuvutia, ni Simba Barcelona ambayo ni kocha ni falsafa za kutoka Ureno. Na Benchikha hapa alipo kwenye mechi zake zote ametumia silaha moja tu ambayo nadhani ni kisu.
Okay.
Bado kuna shotgun, kuna SMG, I say Simba ya sasa hivi wataeleza kwa nini waliweka mabango nchi nzima.
Bocco kaingia juzi tu kaeka chuma.
Kaka yajayo yanafurahisha. Ukimwongelea Bocco ndio legend wa soka hili, Mtanzania pekee kuwa na magoli 108 kwenye ligi hii tangu kuasisiwa kwa mpira. Bocco ndio Mtanzania pekee kuwa na magoli mengi kwenye ligi yetu. Kwa hiyo unapomwongelea Bocco anazeeka na utamu wake. Simba jamani, sasa hivi tumezidiwa kwa raha. Na waita wana Simba tuje tuione Simba yetu inaenda kwenye hatua ijayo. Tuje tuione Simba yetu ambayo inacheza soka safi na soka tamu la kuvutia. Japokuwa mechi itakuwa ni ngumu sana, lakini sisi tumejipanga kupigana vita, tupigana vita isiyoumiza. Tumejiandaa leo kumkausha Baraka Mpenja sauti. Nadhani Baraka Mpenja leo lazima aingie na katoni mbili za maji ya uhai kwenda kumtangaza mnyama anapovuka hatua hii hapa, hatua ya kwenda nusu fainali. Baraka Mpenja leo lazima apige ramli leo. Nasikia brrrr, napitia kanuni za soka. Magoli kama haya yanaruhusiwa kweli Chama? Leo ndamsikia Baraka Mpenja anasema sio vita ya kutumia silaha. Vita ni soka sambusa, ni soka biliani. Leo wana Simba waje kuliona soka biliani kupitia Simba yao mpya inaitwa Simba Barcelona. Tutatumia silaha ya adui kumpiga adui mwingine, wana Simba tutafuzu.
Watu wanasemaje? Kama ameweza kukufunga pale kwake, pale nyumbani kwake, basi kukufunga kwa Mkapa pia inawezekana. Upate hofu kabisa Wydad Casablanca. Maana kama ashaanza kufufuka hivi.
Unajua mpira wa mguu unaweza usianze vile ambavyo unavyotaka, ila inategemea unamalizaje. Wana Simba tunatamani kumaliza tukiwa wanaume. Wana Simba tunatamani kumaliza tukiwa bora. Kwa hiyo leo Wydad karibu kwenye tanuri la moto, tutakupiga, tutakuchoma, utatoa kila aina ya rangi ambayo hujawahi kutoa. Njoo leo tuje tukupike kwenye chungu cha Benjamin William Mkapa. Simba Barcelona amezaliwa upya.
Hizo sio shida zenu.
Hizo sio shida zetu, sisi tuko ndani ya misomisondo.
Nakubali. Kwanza tujamzungumzia Misomisondo.
Bwana, kuna ma DJ Tanzania, kuna ma DJ wengi, kuna R&B wazee. Hao ni wazee wa miluzi. DJ bora kwa sasa mjini ni Misso Misondo, habari ya mjini.
Na yuko Simba Sports.
Bwana, na yuko Simba Sport Club. Kwa hiyo Simba tunaanza na Misso Misondo, burudani ya kwanza Misso Misondo, burudani ya pili kuiona Simba Barcelona, mambo ya damming play, Onana na damming play, Chama one touch, Chama second touch, first far post goal.
Amemaliza kitu.
Shukrani.
Bwana, shukrani.
Asante pia.